Picha linaanza tukimwona mwamba mmoja katika kituo cha Bandap anashuka katika treni, kisha anamwona msichana akiwa amekaa pale kituoni peke yake. Anajaribu kuondoka, lakini anasimama na kumuuliza yule bidada anafanya nini nyakati za usiku katika kituo hiki. Kisha mwamba akamwambia kwamba eneo hili sio salama kabisa na atamsindikiza kumtoa hapa. Yule mwanamke akaanza kutembea naye na kumuuliza yule mwamba ni nini kiliwahi kutokea katika eneo hili mpaka kukaa na hatari. Mjomba akasema kuwa watu wanasema huwa kuna mchawi anaishi hapa na ana kucha ndefu, anakula watu ili asizeke na miguu yake iko mbele nyuma nyuma mbele. Yule mwanamke bwana akatabasamu na kuuliza, huyo mchawi yuko kama mimi? Anaonyesha miguu yake ya ajabu. Mwamba anaogopa vibaya mno, kucha na nywele zake zinarefuka, anampiga kwa nywele zake na kutabasamu. Mjomba anaogopa na kumkimbia, lakini mchawi anapanda juu ya mti na kushika shingo yake kwa nywele zake, anamfunga kwenye mti na kucheka hatari. Jamaa akaona usinitanie we, anaanza kusoma aina ya maombi yanayomuumiza mchawi. Mchawi anaumia na kuziba masikio yake. Yule mwanaume akaamua sasa kukimbia baada ya kuona mchawi anaumia, lakini akufika mbali, yule mchawi akamshika na nywele zake ndefu, anamkaba koo na kuchukua ujana wake wote. Mjomba akazeeka pale pale. Bidada anatabasamu na kuondoka.